Laqad waqaftu amamakum liaqraa ilaykum kalimatan wajiza haula hadith. Bismillahi rahmani rahim. Hadithi ya kwanza, ahabul hadith, ubora zaidi wa mazungumzo, ilayya, kwangu mimi Mtume, asdakuhu, ni kuzungumza ukweli. Hadithi ya pili, hurimati tijara, imeharamishwa biashara, fil hamri, katika tembo. Hadithi ya tatu, kul maarufi, kila jambo jema, sadakatu, ni sadaka. Hadithi ya nne, khairukum, bora wenu, man taallama, ni mwenye kujifundisha, alqurana, Qurani, waallamahu, na akaifundisha. Hadithi ya sita, la yashrabanna ahadukum, asinywe mmoja wenu, qaiman, hali ya kuwa amesimama. Hadithi ya sita. Hadithi ya saba, alhayau, haya, minal iman, imetokana na iman. Hadithi ya nane, inna Allaha jamilun, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, yuhibbul jamala, na anapenda mazuri. Hadithi ya tisa, qul amantu billahi, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu, thumma staqim, kisha ulingane. Hadithi ya 10, almaru, mtu, maa man ahabba, yuko pamoja na yule ampendaye. Hadithi ya 11, la yadkhulu jannata, haingii peponi, namamun, fitinishaji. Hadithi ya 12, idha jaa ahadukumul jumuati, pindi atakapokuja mmoja wenu katika swala ya Ijumaa, falyaghtasil, basi aoge. Hadithi ya 13, inna dhulma, hakika ya dhulma, dhulmatu, ni giza, yaumal qiyamati, siku ya Kiyama. Wa hadha, salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.